Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima kabisa la kusubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media, ni kuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kufanya zoezi zima la kusubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification. Mtazamaji wa Mnyasa Media, timu ya Simba Sports Club iko nchini Misri kucheza mchezo wake wa raundi ya pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Sasa kuna mchezaji huyu anaitwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye alikipiga kunako klabu Young Africans na baadaye kutimkia kule nchini Misri ndani ya klabu ya Pyramid FC. Sasa leo Fiston Kalala Mayele ameonekana akizungumza na viongozi wa Simba akiwemo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, hapo namzungumzia Try Again, ambapo Fiston Kalala Mayele ameonekana akizungumza na Try Again. Hatujui nini walichokuwa wakizungumza, lakini hivi karibuni kulikuwa na uvumi ama tetesi ambazo zilisema kwamba Fiston Kalala Mayele huenda akavunja mkataba wake na klabu ya Pyramid FC na kurejea tena ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Hapo nazungumzia kunako klabu za Simba ama Azam FC ama hata Young Africans, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Lakini tunavyoona sasa Fiston Kalala Mayele, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kwamba anakaribishwa na Fabrice Ngoma, anamwambia karibu Simba, karibu Simba. Maneno ambayo ameyazungumza Fabrice Ngoma akimwambia Fiston Kalala Mayele. Huenda Simba Sports Club tayari pengine wameshamalizana na Fiston Kalala Mayele, ndio maana Fabrice Ngoma anaambiwa amwambie Mayele karibu Simba, huku Fiston Mayele akiangusha kicheko cha furaha kwamba anachekelea anavyoambiwa na Fabrice Ngoma karibu Simba, karibu Simba. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, la wanasema la kuvunda halina ubani na dalili ya mvua ni mawingu. Ngoja tusubiri tuone, pengine Fiston Kalala Mayele anaweza akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili msimu ujao, na tukamwona anakiwasha ndani ya klabu ya Simba na ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima kabisa la kusubscribe channel yetu ipendwa Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yetu ipendwa Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wowote. Wewe ni mtu muhimu katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Asante na uendelee kuenjoy vipindi vyetu mbalimbali.